Week we have made it and decided tunafanya baada hii tunaimaliza exactly one. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio maagano tunataka kumwambia Mungu nayo, because God spoke to us many things. So the month of September ni mwezi wa kukumbukwa na Mungu. Before Esther chapter number 6, nataka to keep your finger there and Genesis chapter number 8. Genesis chapter number 8. Genesis chapter number 8. Mwanzo sura yake ya 8. The Bible says, but God remembered Noah and all the wild animals and the livestock that were with him in the ark. And he sent the wind over the earth, and the water receded. And the water receded. Chapter number 9. Chapter number 9. The same. Chapter number, sorry, 8, and then before we go to chapter number 9. And the Bible says, verses number 20. Then Noah built an altar to the Lord and take some of the clean animals and the clean birds and sacrifice burnt offerings on it. And the Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, never again I will curse the ground because of man, even though every inclination of his heart is evil from childhood. Nataka mark that word. I want you to mark that word. Never again I will curse the ground because of man's, even though every inclination of his heart is evil from childhood. Never again will I destroy all the living creature as I have done. Translation yako gani? John yako ni gani? The same. Steve yako hebu soma.
And Noah built an altar and sacrificed and took some of the animals and birds that were with him and sacrificed burnt offerings. And Jehovah was pleased with the sacrifice and said to his heart, I'll never do it again. I'll never again curse the earth, destroying all the living things. Even though man's inclination is always evil since childhood, even though he does not evil.
Thank you. Hapo nilikuwa nataka. That the capacity of man, and as I said, again open Jeremiah chapter number 48:10. Jeremiah chapter number 48, verse number 10, as you keep your finger in the book of Esther chapter number 6. Jeremiah, when we read last Sunday, and as I told you, niwaambia kwamba this is the month to be remembered by God. Hii ni mwezi wa kukumbukwa na Mungu wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. I know there are many things you have been bypassed. Many things, many areas, many spheres umekuwa bypassed. But this month, by the grace of God, you shall be remembered. I say you shall be remembered. I say you shall be remembered. Bwana Yesu asifiwe sana. You shall be remembered. Lazima Mungu akukumbuke. Unasikia sio? Haina shida. You can be in a place for a long time. But when the time ya Mungu tu ikifika, na si eti Mungu anachelewaga wala Mungu anakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. To us we are impatient. Hebu soma Jeremiah 48:10. Umesoma? Umefungua? 48:10.
Cursed is those God who does God of the earth, deceitfully to do the work of God.
The other translation says, cursed is a man that who does the work of God deceitfully. Kiswahili inasema amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa madharau. Kwa nini? Ai. Jamani, sema kwa sauti. Amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa madharau.
Ndio tunasema. Now Esther chapter number 6 verses number, start verse number 1, ni sitaisoma yote, nairuka tu. The Bible says that night the king could not sleep. He ordered the book of Chronicles, the record of his reign, to be brought in and read to him. It was found recorded that Mordecai had exposed Bigthana and Teresh, two of the king's officers who guarded the door, who had conspired to assassinate the king Xerxes. The Bible says, and the king asked, what honor and recognition has Mordecai received for this? The king asked, nothing has been done for him. His attendant asked. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka nizungumze na wewe before our preacher comes to speak to us in the next service. Nikuongeleshe, nikwambie kukumbukwa kila mtu aliye chini ya jua. Kuna watu wamemkwaza katika njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sometimes uko katika a very hardest transition, uko katika uzito wa maisha. That time you expect wale marafiki walio karibu wakukumbuke, si ni kweli? Na ndio nataka uelewe ya kwamba, ninataka ufahamu ya kwamba don't be offended by God for taking time. Bwana Yesu asifiwe sana. God does not take time. Mungu hachukuagi muda. Wewe ndio unajua muda. Mungu hanaga time. Mungu harakishwagi na kuja kujagi polepole. Ni sisi tunaonaga masaa inakwisha kulingana na sisi. Unaona ni saa 1 asubuhi, saa 12 ndio hiyo masaa inaenda. But did you know, Masinde, God has no evening and morning in his calendar? That's what the Bible says. One day before the Lord is like 1,000 years. And 1,000 years is like one day before the Lord. Praise the Lord. Maandiko inasema Nuhu, Mungu ndiye alimfungia, because Biblia inasema kwamba akakuja akamfungia kwa safina for protection ya kwamba maji isiingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Mungu anafanya katika maisha, sometimes unaona kama amechelewa. Let me give you this testimony, Masinde. Na nimeitoa mara nyingi sana, naitoa kwa heshima ya Mungu, na it is part and parcel of my life. When I was 24 years old, nimeokokea, nikawa na shughuli ya kujifanya ninataka kuoa. Sina nyumba, sina kazi, sina chochote, niko tu hivi. Na nimeona marafiki zangu wote vijana tuliokuwa na wao. There's one boy who inspired, alikuwa anaitwa Moses. So Moses got married. And then another guy, yule alikuwa amehubiri hapa siku nyingine, Openda. He also got married. We have the same age. Na sasa wao walipooa katika hiyo period, pastor akaanza kutufanyia taunting. Anauliza, kusimama hivi, na nyinyi mtazeeka, mtaoa lini? Mtafuata hawa lini? Na saa ingine pressure ya marafiki zako inaweza kukufanya ukwazike na Mungu. Si ni kweli? Marafiki wakikuangalia, watu wakicomment yako, unaweza kukwazika na Mungu. Na when you are offended by God, you extend what God was supposed to have done even in one week. Ukikwazika na Mungu, na sio mara moja, hata mimi nimeshakwazika na Mungu. Maana baada ya kukataliwa na wadada wengi, walikuwa wanakataa kuolewa na mimi. That had a good reason. How can you marry a man who has no house, a man who has no job, a man who has no future, even does not know even where he come from? A man who does not even understand where he does not have even a single relative, a father or a mother, at least he can introduce. Ni msichana gani atapata hiyo courage, Masinde? Huna kazi, huna nyumba, Hauna wazazi, hauna watu. Sasa mnataka mtongozane town kwa stage. Umwambie nakuoa, naweza enda kuishi ile nyumba yako unakaa kwa imani. Na unajua ile story ya imani. And you get so offended. So all those guys got married. Everybody got married. And the year was progressing. Every time the pastor could stand on the pulpit, the first thing he would say, anasema wengine watazeekea hapa, wengine watakuwa professional kusimamia harusi. Nakumbuka nilikuwa nimesimamia harusi ya Pastor Karanja na huyo Pastor Openda. Nilikuwa nimesimamia hizo harusi mbili mpaka nikasema from that day, maana niliona nimevurugwa zaidi, nikasema never again in my life sitasimamia harusi. Kama hiyo ndio story, unasimamia harusi, wanaanza kukutaunt, wanasema utakuwa professional ya kusimamia harusi. Unaweza pikia watu mama Shiro, una harusi ya watu ukiona kama ni kanisani unafurahia kupika, unafurahia kupika. Sasa mwisho wale wasio na Mungu wanakuwa na shetani, wanashinda kukuuliza utapikia watu wangapi, nani atakuja kupikia wako? Si saa ingine unakuwa offended na Mungu kweli? Nani hapa amewahi kukwazika na Mungu? Sema ukweli mbele za Mungu. Mimi nimeshawahi kukwazika na Mungu kabisa, nikaona kama huyo Mungu anakaa joka. And I was thinking that God does not exist. If I could find one Muslim who could give me a reason, maana wao wanakupatia physical food. Wanakupatia instant food. You get it instantly. Nani amewahi kukwazika na Mungu hapa? Sema ukweli. Fred, hujawahi kukwazika na Mungu? Edward, hujawahi kukwazika na Mungu? Yaani Mungu anakukwaza mpaka unauliza mahali yupo. Even when you see people going to witch doctors, they don't choose. They don't choose because mwiki unasikia maandiko yanasema kwamba na ijapokuwa mwanadamu mawazo yake ni maovu tangu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Man is impatient, is never patient. Maandiko inasema Mungu akamfungia Nuhu. And after 40 days akiwa katika mlima Ararat, Mungu hakuwa na shughuli. And the Bible says, and God remembered. So there is a period Mungu anaweza kukutendea kitu. Hata yeye mwenyewe ndiye alihusika kufunga hiyo safina, sio shetani. There are some things that God has closed, not the devil. Praise the Lord. God anataka umature. God was waiting for 40 days. 40 days was the days Moses was in the wilderness for 40 years. Goliath was abusing the children of Israel for 40 days. 40 days Jesus went in the mountain for prayer. So there is a period. Number 4 prophetically means a number of deliverance. A number of what? Inamaanisha nini? A number of what? The children of Israel were in Egypt for 400 years. And that's why they say life begins at what? In natural senses, please. Life begins at what time? 40. Even when you are the greatest mistake people does, kama ni wasichana between age 13 mpaka 18 mpaka 21 ndiye anaweza pata mtoto wa miujiza anaitwa excess baby. Yani anakuja without knowing whether he was prepared or not. But that's not an issue. So God was waiting for 40 days. And the Bible says, and God came and remembered Noah. He remembered what? After he remembered Noah, maandiko yanasema, and God entered a covenant. Kuna kipindi ukikumbukwa na Mungu, Mungu anaiseal na covenant. Anaiseal na what? Aya. Mungu anaweka muhuri wa nini? Sema agano. Jamani, sema agano. Mungu anaiweka muhuri wa agano. God makes it a covenant. A seal. Maandiko inasema in the book of Luke chapter number 1, start verse number 5. The Bible says Elizabeth and Zachariah were holy and blameless, but they did not have a child. They don't have what?
So you can be so holy, Masinde, blameless, sinless, hauna dhambi. You are so pure before God until watu wanakuulizaga, wewe hiyo kanisa boss, hiyo maombi unaomba, wewe hata si msherati, wewe si mkora, wewe si jambazi, inakuwaje hii mambo unapitia? Tell your neighbor, God will remember you. Ay, ongea tu, wacha madharau. I am preachers like this. Tell your neighbor, God will remember you. Maandiko inasema Zachariah and Elizabeth, they were holy and blameless before the eyes of men. Saa hii tu, hebu tuanze hesabu sasa saa hii. How many in this church saa hii tunaongea dakika hii, Mama Shiro, hapa kwa hii kanisa ni wangapi kuanzia mimi ambao they are blameless before men? Leave alone God. Inua mkono hivi, you are blameless before human being. Tony peke yake ndiye ako blameless. It is true kwa sababu ana adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi? Steve. Are you blameless or blameful? Eh? No, be honest. Are you blameless or blameful? Before men. Not before God. Because God keeps on forgiving your sins every day. Every morning he remembers to forgive your sins. He cleanses you daily. Are you blameless before men? Even Kidero. But Kidero is also, unajua Rachel ana roho ya kupigwa. Alikuwa amepanda mbegu ya kupiga watchman some 2 months ago. Maandiko inasema chochote mwanadamu anachopanda anafanya nini? I was reading this morning that she slapped a watchman tena mara mbili yeye kwanza, afadhali yeye alipigwa moja. Actually alipiga ati watchman mbili, anaitwa Chengo. Chengo was my pastor by then. Alipiga huyo mtu chapa kwa gate. Na pia naye alipigwa kwa mla. Kwa hivyo chochote mwanadamu anachopanda anafanya nini? Tena anavuna maradufu. Na maandiko inasema Zakaria and Elizabeth. Hebu soma translation yako, brother. Chapter number 1, Luke chapter number 1 verse 5.
My story begins with a Jewish priest, Zechariah, who lived when Herod was king of Judah.
Aha.
Zechariah was a member.
Tafuta microphone, Cleophas, umpeleka microphone. Patia microphone.
Luke 1:5. My story begins with a Jewish priest, Zechariah, who lived when Herod was king of Judah. Zechariah was a member of the Abijah division of the temple service corps. His wife Elizabeth, like himself, a member of the priest tribe of the Jews, a descendant of Aaron. Zechariah and Elizabeth were godly folk, careful to obey all God's laws in spirit as well as in letter. But they had no children.
The other translation said they were blameless before men. They were blameless before what? I said they were blameless before who? Yaani dunia hii they were blameless. Leo hii Masinde uamke useme hujakwaza mtu. Mimi kuna watu wamenikwaza mpaka nikiamka na kulala, mpaka nilikuwa nauliza Mungu siku moja, namuuliza God, what is all about this? Mungu akaniambia, I am teaching you character. Before I entrust you more, I must teach you character. Ambia God, you are teaching me so hard. Sema no, I'm even too soft. I want to make sure that everybody sometimes is against you until you get so worked up. I went to one guy was doing my normal routine or medical checkup, and then the guy said, I see your level of pressure. It's not bad. But you don't need to, unajua vile madaktari wana ongezeka. Usi nini? You carry so many people in your head. You care so much about so many people. You want everybody to be better even than you are. So you are carrying some. If you don't reduce it, if anything happens, you will collapse. Nikamwambia, I will not collapse in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia, I will not collapse. Akaniambia, no, I am giving you a reality what is happening.
About your medical condition on body wise, not spirit. I know the spirit you are above. But I want to tell you, what do you carry in your mind? Some of the things he told me, it was true when my wife was there confirming the same stories. Nikamwambia, and then fine, it's all right. But there's one thing I want to do. The guy told me, akaniambia, go slow on issues. You carry so many things. You are a perfectionist. You will expect everybody to be on the right side of yourself. Kaambia, oh no, okay, fine, I'll do that. Akanifanyia mazoezi, akanifanyia vioja, akaniambia, it's all right, your heart is good, your pressure is all right, but don't. Lakini after all the examination akaniambia, unaweza avoid chapati mingi. Niambia chapati nakula Saturday, asi ukule moja. Si nikule basi niongeze mbili. The only thing he gave me a clean sheet, nikafurahi. Alisema blood group yako haina shida na nyama. I celebrated, brother. I made a celebration. I wanted to hear him say that my blood group resists meat. Akasema no, your blood group has no problem with meat. It has only problem with wheat. Akasema, yeah, I can do without. Kwani what is it? As long as meat is available, it can substitute everything. Bwana Yesu asifiwe sana. So you are not blameless. Maandiko yanasema kwamba and Elizabeth and Zachariah, they were blameless before God, but the men were going through shame. Walikuwa wanapitia aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. They are the same people praying for people. They are the same people dedicating people. They are the same people prophesying a blessing. But to them, they are not experiencing anything. And the Bible says, but God remembered Zachariah and Elizabeth. Why? Because the name Zachariah inamaanisha kwamba and God keeps a covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. So check even the name you are given. Angalia hata chini umepewa. Angalia your lifestyle. Angalia how you behave before God. Maandiko inasema Zakaria inamaanisha God keeps a covenant. Elizabeth means God remembers. Though the people were old and they were blameless before men. Hata kioski ya mtu hawakuwa na deni. Hata hakuna mama wa kijiji anawaota kidole. Sasa hebu angalia, but the Bible says they were going through fire. Some problems that we go through, it is not because God wants to destroy us. It is because God wants to remember us and seal a covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema in Esther chapter number 6, Mordecai did what was right in eyes of God. Alifanya kilichokuwa kizuri mbele za Mungu, akaripoti wale walikuwa wanataka kuua mfalme. Maandiko inasema Mordekai akasahaulika kwa mlango for 6 years. For how many years? Aye. For how many years? The guy was forgotten for 6 years. Now, wakati alikuwa amesahaulika for 6 years, there is another man anaitwa Haman. Also he was conspiring on how to murder the Jews, on how to murder Mordecai. Maandiko yanasema alikuwa amechimba shimo ya hadi atamnyongea. Inaitwa kinyongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wamekuwa kwa jela wanajua kinyongo ni nini. Wale wanaenda katika jela wanajua. Maandiko yanasema na Haman akatengeneza. And the Bible says Haman was the favorite of the king. And the Bible says when the man was forgotten, he was at the gate. But the Bible says one night, it was what? Please talk to me, friend. Sema one night. I said, sema one night. Not one week. Not even one week of prayer. One night. The Bible says, and the king was disturbed. Mfalme akasumbuliwa katika mawazo. Biblia inasema ya kwamba baada ya mfalme kusumbuliwa katika mawazo, akasema, is there anything? Because kumbe Mungu ndiye alileta kuirejesha. I know there are places, there are things you have done well before God. There are things you have done well before men and they are forgotten. But God has not forgotten. Ay, ay. Nasema Mungu hajasahau, watu wanasahau. Watu walio chini ya jua Masinde, umesoma hii Biblia yako.
In Genesis chapter number 8 umesoma vizuri ya kwamba mawazo ya mwanadamu siku zote ni nini? Soma chapter number 6 Genesis kidogo. Please open Genesis chapter number 6. Genesis chapter number 6. Usikie how humanity behave. Unajua ndio wangu? Wanadamu hata wakiwa mpaka nimesikiza jamaa moja Mkongolisi akiimba akasema ukiona wanakupigia mikono kumbe ni mipanga wanakunolea vile watakuchinja chinja from. Sijui kama kuna mtu anaweza elewa hiyo song vile anaimba vizuri. Huyo Mkongolisi, umewahi kusikia? Ai. Kuna mtu umewahi kusikia hiyo wimbo? Ah, wewe sikizaga radio, wacha kujifanya hapa. Acha kusikiza kameme. Anasema mikono ati ukipigiwa mikono unafikiria wanakushangilia, kumbe ni mipanga wanakunolea. Soma Genesis chapter number 6. What does it say? Verse 1. Yes. Where start verse number 1. Genesis chapter 6 verse 1.
Now a population explosion took place upon the earth. It was this time that the beings from the spirit world looked upon the beautiful earth women and they desired to be their wives. Then Jehovah said, my spirit must not forever be disgraced in man.
That's what I wanted. The spirit, my spirit will never forever
be disgraced in man.
This
Holy, evil as he is, I will give him 120 years to mend his ways.
The only time that God has given you between one morning into evening, 120 years. Anasema ukisoma the translation inasema kwamba my spirit will never continue struggling with man because his minds are evil. They are what? I said they are what? Even when you see people in the street, my brother, driving big cars, don't think they are holy. Let me repeat my statement once again, even if you don't want to listen to that. Even when you see men and women on the planet Earth flying helicopters, driving big cars, what people give testimonies in churches, and you think that is God. It's not God. There are people who are drug traffickers. There are people who are satanists. They are prostitutes. There are people who have kept people's husbands in their houses, and they are driving big cars. One woman siku moja anasimama kwa madhabahu, anatoa ushuhuda, anasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana amenibariki sana. Anaendelea kufanya nywele hivi, haleluya, Bwana amenibariki, nilikuwa nimesahaulika, Bwana amenitokea. Kabla hajamaliza ushuhuda, ule mama mwingine bwana yake akatokea kwa mlango, huyu akamuona, anaendelea ushuhuda ya watu unajua sasa vile wanakuwa wazuri kwa kanisa, wakafikiria huyu mama ametoa ushuhuda ya nguvu, sasa amejazwa, anataka kufanya nini? Kuanguka au akachiwe. So obvious ushers were there. This woman, that woman, she was an elder wa kanisa, akasema this time round nataka kuifanya hadharani, because huyu ndiye anakuwa supporter, ndiye anakuwa closer, ndiye anakuwa powerful. Kumbe these are blood money. So even when you see people driving big cars, they should not spoil your life. Bwana Yesu asifiwe sana. And even when God remembers you, it does not necessarily mean material. Material can be an accompaniment. But your soul, my brother. Nilisoma juzi kwa gazeti wanasema devil worshiping vile imeanza Kenya na vile wamechukua nafsi za watu. Sasa people no longer love churches. What they do, eh? Mpaka watoto, mpaka watu wazima, sasa imechukua. Mpaka wakasema Nturere accident, they were involved in everything. Sasa ndio hivi ndio unaona hata walevi wamesema ulevi, usherati, uhuni, kila kitu. So they have taken, so what they have taken out is the appetite of the church. Nobody will be having an appetite of the church. And they say, there's a book I was reading, wanasema kwamba now the way the worship wamejischeme in the spiritual, what they have taken so fast from the people's heart is church. Yani the love of fellowship. Not church, because church is a fellowship. It's not about, you, somebody was saying that church is your heart. Hiyo ni ujanja. A heart and a heart, they must have a fellowship. Si ni kweli? Aye. A heart and a heart must do what?
Hata wale unasikia ati TV nyumbani ndio kanisa. That is satanic. The television cannot be your church. And that's what the Antichrist is doing. Ametuletea saa hii hata iPad. Unaona, hata mimi naendelea kufanya intercessory nipate iPad, niekelea hapa. Nilienda kwa kanisa pastor marafiki yangu mwingine, nikapata ameekelea iPad hapa, hata haisomi. Macho imeisha lakini yako tu hivi ameekelea iPad. Now, you know, all right. Hiyo ndio church imebarikiwa. Sababu ukisimama watu wanasimama kutoa ushuhuda ya vitu wako nazo, brother. Hakuna neno nimesijasahau ile Pastor Edwin alihubiri hapa akasema vizuri. Tuliamulia watu juu ya prosperity, tukaambia watafanikiwa. Hutafanikiwa, hutainuka. Leo masini ukisimama waambie watu, you were blessed when you were in church, you became a big man, you had all the money you wanted, every money you wanted you had it. But did they keep you in the house of God? Ilikuwa kwa nyumba ya Mungu. Sasa hiyo ndio mtu anapotaka shughuli. Kama hujaipeleka bibi Seychelles, inaitwa Seychelles ama Mombasa. Sunday mko kwa barabara. Hello, others you don't even bother calling pastor, is a useless character now. And you can stand in a need for her and give a testimony. Let me finish that woman. Yule mama alitoka pale akasimama. Huyu mama amevaa, unaona hearing inavana na nguo, inavana na kiatu, ako na kifungo. The Lord has blessed me with a raffle. Imagine I've been coming to church by matatu. But the Lord is so wonderful, brethren. I said, thank God. Hallelujah. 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 Kama ilikuwa movie kwa hiyo church. Uzuri vitu vya Mungu, ndugu yangu, Mungu anakupimagaga hivi. Si ati Mungu anaogopa kukupatia hata gari, hata kazi kubwa, hata kuwa president ya Kenya. Si ati anakuogopa. He may not need you to be the president of Kenya. I want you to write this word very quickly down in your memory forever. There are things you need in life God will never miss to give you. There are things you want in life God will never give you, but you look for it. When you get what you want in life, the probability to disappear from the presence of God is very high. Tafadhali andika hiyo, usisahau milele. There are things that you need in life God will never miss to give you. The Bible says he will meet all your needs. There are things you want in life. God may not necessarily give you. He may give you an access. You go to worship what you wanted. Siku moja nilikuwa nasikia na mawafu, one brother anatuambia ati kifunguo ya gari imepotea kwa nyumba, sio mtoto amemisplace. Hawakuenda kanisa. Walizunguka ati wanatafuta kifungu, mtoto mdogo tu aliweka. And God was testing. I told my wife, please call them and tell them that is satanic, demonic. Kifunguo ya gari Steve ikipotea kwa nyumba, even if you take matatu from Kiamunyi na ufike hapa, it will never reduce you from kuwa Orina Steve. And it will never reduce you from even standing in the court of law and become a lawyer as you've been. Nobody will even ask. Wakazunguka ati wanatafuta kifunguo. Walipofika saa 4 wakakashirika, kifunguo imepotea. Sasa iko hiyo nyumba kila mtu amekashirika, wanakaa chini. Then I was asking, what were they doing from morning? And before then, they were still walking to church. Na hiyo gari walikuwa wameipata 1 month ago. What you want to may drive you out of the presence of God. Unaiona msichana anataka, si anahitaji, anataka mwanaume ako na gari. Unafikiria akipata mwanaume ako na gari ni kanisa atakuwa na ni gari ataitafuta aipembeleze vile itakavyokaa. There are people you need in life. God will sustain them for you. But there are people you want in life. They will continuously give you distress. They will ever constantly frustrate your life. They will ever make your life miserable. When I got that revelation, brother, the other day here, even God spoke to we were here. He said, even their members we want in life. It is our joy Tukipata watu wamejaa hapa hivi, mapremia kama ile nilikuwa nawaambia juzi, Kanyari anasema, msichana anasema ati oh, mimi nilikuwa na 1,000 nikapanda mbegu, nikapata mbegu, nikapata premium. Excuse me. And I ask you guys, everybody here can afford a thou. If the criteria is ni ya kupanda mbegu ya 1,000 kupata premium. Kwa hii church hata mimi sinaweza wakopesha thao thao. Kwani mimi naweza kuwa mtu pesa mbaya sana? Unafikiri mkiweka mapremium hapo hivi nje kama moto bazaar, wasemekana ni washirika wa hiyo kanisa, hakuna watu wataongezeka hapa ndani by virtue of those premiums? Ai. John, tukijaza magari hapa nje kwa hii limousine yangu hapa, unaona hiyo, kwa hiyo limousine. Sasa mimi ni substitute hiyo limousine ikuwe ni range. Nyinyi mmezunguka kama wana wa Israeli, mmezunguka na hiyo mapremio kila mtu imejaa. Kwa mfano vile hapa kwa hii nyumba tuko tuseme tuko watu kama 30, si ni kweli? Alafu hawa 40 mweke 40 premium hapo nje. Na mtu akiuliza what, because the first question watu watauliza what is going on hapo ndani. Si ni watu watauliza hivyo? Wanaambiwa ni nini? Ai, wanauliza ni nini? Curiosity itakuwa ina demand ya kwamba kama ni kanisa, ni kanisa ya watu aina ai. Ni kanisa ya watu aina nini? Wakifika ndani wanakumbe wanakwambia if you continue doing like this God will give you a premium. Kwani unafikiria hakuna mtu atabaki hapa kwa premium? Ndugu yangu, unapenda kutoka shamba kuja hapa na matatu. Ukipata hiyo premium utaiogopa. Now listen. Huyo msichana umeiona mahali watu wanapiganaga church life nini? Huyo mama akakaa chini akamwambia, Pastor, let me give you this testimony. Huyu ni malaya. Bwana wangu ndio mnunulia gari, mwingine anamlipia nyumba, mwingine ndiye hii viatu unaona, na ninamjua na ni msichana rafiki yangu. Sijui nini. Akampea testimony. Akamwambia hata mahali amewekwa, hiyo ushuhuda na watia si ushuhuda, hiyo ni ukora. Sio ushuhuda ya kweli. Hiyo ni ukora tu wake, umalaya yake ndio anakuja kusimama kwa madhabahu kusema. Not that God does not bless people, he blesses them. But if you get what you want, brother, it will separate you with God. But if you get what you need, if you get what you do what? I say you get what you do what? I was asking God, why do you want to give us that kind of statement? He said, I give you this statement to strengthen your faith, to make you more stronger, to make you more active. Appetite of waiting. Now listen to this. Maandiko nasema, and Mordecai was remembered by God. And God said, what have we done? And I want to tell you, my friend, this month of September, there are people who have forgotten you. But at the moment God remembers you, nobody will forget you. I say nobody will forget you. There are people who have forgotten your identity and your address. One man came here one day, I think some 6 months ago, if not 4 months. Huyo ndugu tulikuwaga na yeye, anaitwa Pastor Otieno, tumekaa naye miaka nyingi. Nilikuwa namtafsiria nikiwa kijana tu barubaru. Najitahidi. Now one day when we met, Otieno tuliachana for about 15 years down the line. So when we met na yeye kwa Bishop Joyce, wakati tunafanya ordination kwa Bishop Joyce, and then we talked to Otieno. I told him, Mungu anatusaidia, this is what we are doing. We are struggling, trying to raise the ministry in the city. Otieno has been in the ministry for a very long time. He's a very dynamic preacher. Tulipokutana na yeye, tukakuja. So Otieno hakujua tunaenda wapi. Yeye hakujua. Tukakuja tukaingia hapa, tukaongea, tukamuitishia soda kwa Deno hapo na rafiki yake, wakaanza kunywa. After that, Otieno akachange attitude yake. Otieno alikuwa anamdharau sana Masinde kwa bidii. Unajua ile kudharau kwa mfululizo. Unajua mtu anakudharau kwa anakudharau mfululizo. Mtu anakudharau kwa mfululizo, yani sio mapenzi yake. Kila mtu pegi, when you are down, ukiwa chini, you are very few people. Even wale unaona maskini vile wanadharauliana hata wakiwa chini. Ona umbwa ya kichakani, umbwa ya msituni. Unaona vile wanadharauliana? Ikipata mfupa kila saa. So hata ule mwingine jirani akiwa ajue hapa hakukuji.
Lakini mbwa ya kizungu ile inakulaga chakula ya kilo 5 inakuwa na shughuli. Inakula, ina relax, inakaa. Now, kuna watu wanaodharau maisha ya mtu. Na kuna wakati unatafuta watu wakukumbuke. There are times you try to raise people. But I want to encourage you, my friend, you don't need to raise people. You need to raise God. I say you need to raise God. I say you need to raise God. Tukianza maombi ya kesho Monday, afadhali you raise God. When you find God, you find every person that will need you. Amen. Nilimwambia Mungu, nikamwambia God, I know I want a big car, but at least I need a car. Mungu anauliza, that limousine you have is a car. You need it. Si unatoka Shababu na hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu anakumbuka na mahitaji yangu. For mobility, kwani for mobility nani Masinde? See this, I need a transport to go back home when it's raining. Kwani hii limousine haiwezi nifikisha? Eh? Si juzi hapa Ndirangu amekuja kuichukua aende nayo Ravine. Na akaacha BA yake na ni mpya kuliko yangu. Huu sura. Nikamwambia roho ni smart, mwili ndio imechanika. Ukiona mashida iko hivi ni mwili tu imetaabika, lakini tayari nafsi imewekwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja akachukua hiyo limousine, anapiga one kick inawaka. Akatoka. Anaenda, alienda nayo siku mbili akasema, "Hey bwana, hii gari inaenda na gear number 4, kumbe inakuwa na 5." Nikamwambia hiyo ni limousine. Wewe unasikia nikibatiza limousine unaona kama ni story. But if I'm given an opportunity today to choose anything, I want a Range Rover, even if I don't know how to maintain it. I want it, but I need what? I need a car to take me back home and bring me to church. To church. There are people who have jets today. They don't need it. Yeah, they don't want it. They need it. Because they must be in a place where it is very congested on traffic. What can he do? Atafanya nini? Na maandiko inasema Mungu akamkumbuka Mordekai, akasumbua mfalme, akamwambia ya kwamba wewe mfalme, kuna kitu utafanyia Mordekai. Maandiko inasema na Mordekai alipokumbukwa na Mungu, wale walikuwa wanamchongea. There are people today, they conspire over people's life daily. Watu wanaconspire usiku na mchana. Kuna watu they are never resting until wamekuona uko zero. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Mama Lilian unahitaji na kuna vitu unataka. Saa hii unaweza hitaji shamba yako ujenge nyumba, uishi na amani bila kusumbuliwa rent. Lakini unataka nyumba ya bedroom 6. Watoto wako uko na wawili, kila mmoja amepotea ako boarding, mwingine ako Southern Sudan. Wewe na bwana yako mnahitaji bedroom ngapi kuishi ndani? Unless mko na divorce basis. Mmedivorce, kila mmoja anakaa ile na mwingine. I think that's why the African mentalities are very poor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii sasa uko peke yako kwa nyumba na bwana wako, nyinyi wawili. Shirako uko chini Karos, Wambo wako Nyahururu. Si mko tu hivi? Baada ya miezi ngapi? Ndio mtawaona karibu. But what you want in life, kile unataka maishani ndirangu, it will take you away from God. What you need in life, it will keep you. Please remember those statements forever in your life. Hata kama kuna vitu utasahau maishani mwako, even if there's anything that you forget, don't forget that statement. Don't forget what? I said don't forget what? That's those. See, don't forget, my brother. Today, as you stand, there are friends you want in life. And that's why they are giving you sometimes sleepless night. They keep on hurting you every day. But the people you need in life, God give you grace to maintain them, and they also give grace to you. Sikuwa najua hivyo Masinde. Sikuwa najua hivyo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunifunulia ndani ya moyo wangu vitu vyenye sikuwa najua. Mungu aliniambia, why are you hurt by so many people? Because there are people you want in life. Sikujua. Even men of God, friends who I want them in life, they have hurt me.
There are those I need. They have comforted my life. Not even in financially, but spiritually, they have comforted my life. I did not know. They have comforted my life. Even when I'm on the distressful level. One of them, Apostle Patrick was telling me one day, akaniambia Lawrence, I was telling him an experience that we have never, we don't even abuse people. There are people even we have slept, even no more sleeping in their houses, pleading with them, tafadhali, tafadhali mkuje kesho church. Akimkuje. Wengine wanachukua simu, unawapigia, unaambia, tafadhali, mtakuja kesho. Niambie akisema Bwana Yesu, mtakuja kesho church. Mpaka unakuwa arrested as well kwamba tomorrow they will do what? I said they will do what? They will come to church. Church. Pastor Ken Nyarieko told me one day when he was here in my office, when he had 28 members in his church. Right now, he's building a 40 million cathedral in Kisii. Right now, it's the biggest church. In fact, other Catholic kama wamejenga ni jengo tu, lakini in terms of excellence, because ameweka mpaka tiles. That's why we donated Sami is now working. Sami is very happy. He's now working there. Alikuwa hapa juzi. Sami alikuja hapa kuleta tithe, kuleta report vile maisha yake inaendelea. He's a member of this church, but he's a worker on the other end. So we donated him as an offering. And the Bible says, give it shall be given back to what? When we were talking with him in this office, the wife, akaniambia, Lawrence, I started a church in 1993. 1994, I was I alone, even I was not married. Akaniambia, he was giving me a chronicle of history. Akaniambia he was an associate pastor. The same story too in Nyahururu. He could preach, finish, the offering is collected, and then in a work. Akatoka akaenda Kisii, akaambia watu kwamba nimesikia wito wa kwenda Kisii kwenda kufanya kazi. Even the bishop yake akamwambia, wewe enda, lakini ujue kwamba wewe umejipeleka brother, go and prove your ministry. He went and started. Alipofika bana ni mara ya kwanza, wazazi wake wamekalia hapa Kisii. So ni Mkisii lakini wazazi wake wamekaa hapa Manyani miaka nyingi. So unajua akifika Kisii mara ya kwanza, Kisii problem kama hujui, unafika huko kuna baptism ya malaria. Alifika akawa baptized na malaria. The man became sick, akagonjeka mpaka akawekwa Kisii Medical Hospital, akawekwa ward. Alikuwa amechukua hall mahali Redeemed Church ilikuwa, kuna social hall ya kanisa ilikuwa. Akawa amechukua hall kwa imani, naambia nataka nitumie hall kwa ajili ya kufanyia huduma. Sasa alipofika akawa 1994 hiyo hiyo, the same time Pastor Lai came to do a crusade Kisii. Sasa wakasema wanatafuta mahali wa kuweka watu kwa sababu crusade, it was the biggest crusade ever done in Kisii, na ilifanyiwa kwa stadium. Ken Nyarieko amechukua hall, ana watu, ako peke yake, hata na mke by then he was not married. Wakaenda kwa hospital bed, bali Ken amekaa kwa hospitali, amefungwa maji, ameinuliwa, malaria iko karibu kumuua. Baba yake ajui, mama yake ajui. Alisema hata anakaa peke yake. Watu ukiwa kwa hospitali Masinde wanakuuliza wewe, kwa sababu hauna mshirika, tungeomba ile hall utupatie brother. Huko katika unaona kama uko karibu kwenda kusalimia Jehova, utakataa? Ken akawaambia ni sawa tu. Walienda na watu wa municipal akawaambia mwenye amechukua hall ndio huko, lakini tumesikia ameadmitiwa. He was housed by Reverend Uhuru, ule unaona yuko hapa. Reverend Uhuru ndiye alimweka kwa nyumba yake akakaa wakati Uhuru akiwa Kisii. Akamweka kwa nyumba yake. Akakaa na yeye akamwambia sasa kile utafanya wewe kubali. Akakubali, akasema hall. Under distress, very pain, mwili inaumwa. Na unajua vile malaria inaweza kukumaliza usikie vibaya. Akapeana hall. When he gave out the hall, akarudi akaanzia ibada katika stadium akiwa peke yake. Alipoanza stadium, vibanda zile, sio stadium, showground kama hizi, kuna vibanda vilikuwa mdogo kama hii. Akaanza peke yake singing. Anatuambia, because I remember that time I saw Bishop Mark anakuja kufanya mkutano, anarokota sadaka yote, anaweka kwa gunia na anakuja Nakuru nayo. Anamwambia brother, God will bless you. Ati Ken was waiting at least amgawie kidogo, maana watu walikuja wasikia Mark amekuja, at least wamekuja amerokota sadaka, amgawie kidogo Ken alipe nyumba mahali alikuwa anaishi, nyumba ya 2 rooms. Alikuwa amepewa notice.
Ati akakaa, akaanza tena maombi ya kulia. Akang'ang'ana na kanisa, wakafika watu 28. Ndugu mmoja Mbaluya na yeye alikuwa amemweka hapo kama associate, akafanya mazoezi, mazoezi, mazoezi. Jamaa akamkata akamkata because akakata Ken watu 18. Ken ndiye ako mke wake ndiye ako wameoana mpya katika ndoa, they are new in marriage. Mama ako na mimba hivyo imesimama kubwa, watu wametoroka wote mpaka ati kuna he said you come one day to give you testimony so you can be able to encourage. Ati watu walikuwa supporters Masinde, the main supporters wa hiyo kanisa walikuwa wanamlipia angalau. Mama mmoja alikuwa mkubwa wa polisi na ndugu mwingine alikuwa anafanya Post Bank. Huyo Mbaluya akabeba wote akaenda nayo. Kenya akabaki na vijana wenye jobless boys, all of them wanangoja wakimaliza wagawane hiyo sadaka hapo. Akaenda. So Ken was contemplating leaving Kisii, atoke tena arudi Nyahururu ama aende kwingine, kwa sababu walimwambia wewe huna kitu yote, Mungu amekuita. Hata bishop yake. So him, he took advantage at one day. Ati kuna mahali alikuwa anaenda kwa nyumba kwa washirika, anaenda kwa nyumba anakaa na wao mpaka saa 5 usiku, saa 6, anaambia aki mtakuja church kesho, aki mtakuja. Akisema ukweli. Ati Ken anakuwa assured ya kwamba akiendelea kuhubiri mpaka saa 5 kama vile tunahubiri sasa ni saa 5 dakika 5, ako sure hao kwa sababu alikuwa na wao jana watafanya nini?
Atatokezea.
Watafanya nini? Yaani vile ni shida mama Shiro, nimekupigia simu masaa yote nikwambie, mpaka niambie basi good night, aki kesho saa 1:30 niko church. Inafika saa 5 anaangalia. I want to cut the story short. Na wewe kuambia vile Mungu anakumbuka. So to me, I want to tell you because I want to finish. Ken, nimetoa testimony yake because he said he will come to encourage us. Tulimdonatia Samia amfanyie kazi, amefanyia kazi mzuri. Ukiangalia program yake ako kwa Sayare, anahubiri kwa TV on Tuesdays 8 o'clock, 7:30 mpaka 8. Ken akatuambia after the church disintegrated, he remained with the jobless boys, and those are the people he left with. He started now asking, what is the next move? It took one miscalculation of one pastor in the city. One miscalculation, and that is how God sometimes does. And when the confusion came, God remembered Ken. Today is building a cathedral of 40 million. Ameweka, Samia anatuambia, ameweka ceiling kama ile ya Nakumatt ile unaona imekuwa na mataa. Because I remember he used to tell me kila siku. Anasema kwa imani. Anasema tutajenga kanisa kama Nakumatt supermarket. And today is fulfilled if you go to his place. Chini. Samia alikuwa ananiambia juzi wameweka tiles kama zile ziko kwa bank zile all over the church. And then now they are putting the ceiling board. Samia aliniambia paka mimi unajua hapa sasa mimi ndio sasa niko in charge of media, nimepewa office yangu. Mwambia boy, remember the tithe is here and offering and prophet offering. You will come here December to give a testimony. And that's why we do both. Tunatafutia watu kazi, tunawahubiria na tunawaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is our work. Bwana Yesu asifiwe sana. So I am sure if there are people who have forgotten you, my sister, you don't need to look for them. You need to look for God. God will remember you and they will remember you forever. I say God will remember you and those people will remember you forever.
Amen.
The people you want, please nataka useme hii. Useme ukimaanisha. Hata mimi nimesema hivyo mama Yeye. Watu una hebu sibuse hii Kiswahili John, wewe umeshakuwa mtafsiri. The people I want and people I need. Ni gani unaona ina sound smart kulingana na wewe Kiswahili? Sasa niseme hapa juu. Ni gani unaona kama wana sound smart? Alice, kuna watu uko nao katika maishani unawataka. Ujaona mwanamke anataka mundugu mwenye ako na nyumba ya bedroom 6. Anaolewa, anakuta ameolewa na majini. Unanielewa lakini? Na mwingine anataka anahitaji mume, si ni kweli? Anataka ndugu tu wa bodaboda ama ule financial instability. So they start rising together. Unajua hivyo? Si kuna wanawake leo wanatukana, wanaulizwa ni nini ulibeba kwa hii nyumba? Hilo Siku na hata kuna rafiki yangu mmoja is a pastor. Anatukanaga bibi yake live, anamwambia si wewe na mamako mlikuwa mnauza uji. Na huyo mwanamke ameingia kwa huyo pastor because the pastor chased the first wife. I don't know whether he chased, I can call it ama what they did. Wakaachana. I think pastor may know that character. I call him a character. So the guy is a traveling preacher and he can give a very false testimony. So he gathers a lot of money. So after he gathered a lot of money, those are blood money by the way. That's one I will be sure. He gathers a lot of money. So amefungulia mama, akaenda akakombolea mama yake, mother-in-law, nyumba ya bedroom. Mama alikuwa anaishi nyumba ya single room. Sasa amemkombolea nyumba ya bedroom 4 na anamlipiaga mwaka mzima. Huko Voi si nyumba kubwa. Yaani huko si expensive kama hapa. Alafu amefungulia sasa huyu M-Pesa. Pesa hiyo hiyo ya ujanja. Pesa anadanganyana ati kwamba anasaidia orphans. Na siku moja nikamwambia siku moja utakuwa orphan usipochunga. Ama watoto wako watakuwa orphans. Sasa huwa anarudi anatukanaga bibi yake, anamwambia aje? Anamwambia bibi yake akimuuliza jambo lolote, kwa mfano bibi yake anauliza, na huyu umeongea na yeye nani? Si kwa ubaya, si wanawake wote kama uko jealous kwa mume wako, you have no love. Love has jealous. Si ni kweli? Niulize swali ya pili. Love has what? And God says I am a jealous. Kwani Mungu ni shetani? Anasema I am a jealous. Ama inakuwa aje? Ukiona mwanamke ama mwanaume anakaa carelessly tu, mimi sijali. Sijali hata aongea hata. Yaani you have no jealous. Mpaka ni afadhali usimame hapo unasema, wako unasema nini? Sema tusikie tukiwa watatu. Maana shahidi watatu ndio wa mwi. Alafu ushinde useme these are private. So when this guy, msichana akimuulizaga, nakumbuka siku moja alimkashirikia wakati wamekombolewa nyumba hapa Milimani, kabla hawajaondoka hapa Nakuru. Anamwambia, ona huyu nimetoa yeye na mama yake kuuza uji. Ninawasaidia, walikuwa wanauza uji, wanatembea na miguu hapa town, wanahangaika. Why? This lady wanted a man of means. Ni kweli? But she needed a husband. If you get a husband because it's a need, you respect, you do what? I say you do what? But if you want a man, if you want a woman, see, kuna ndugu I want a beautiful wife. Not I need a wife. You want what? I say, you want what? See, my pastor friend got a beautiful, excellent, bombastic, dynamic, pragmatic wife. Ako figure 8. Dada ukimuona kabisa, kwanza akisimama kuimba. The lady, she was cute. Na kwanza alilelewa Mombasa ndiye akaja Nakuru hapa. So ulikuwa unamuona kama ni Mwarabu, lakini Mkikuyu tu wa kawaida. The lady, she was pragmatic. Wacha nitumie lugha zenye cankerous, ile lugha sijui hata ni kama inamaanisha nini, lakini niseme tu kufurahisha tu mioyo. Modelistic. Msichana mrefu. Juzi nilikuwa naonesha marefu na Bishop, nikamwambia the guy hata akaandika kwa magazine moja, akaandika akasema, I have gotten a wife I wanted. I did not take a note of that name. I have gotten a wife I wanted. Huyo msichana siku ya mwisho wanaambiana usiku, anamwambia kwanza walitolewa hapa Kiamunyi kwa harusi, anaambia mimi sitaki kuolewa na mhubiri. Mimi maono yangu sikuwa naolewa na mhubiri. The man could not understand vile huyu mwanamke anaweza mkataa kulingana na yeye. The guy could not understand. Hangeelewa. They forced until they did their wedding. 1 month later, the drama began. The man was heading a big church of more than 2,000 people. What happened next, you can't understand, you can't believe. They disintegrated, they divorced, and the man became a victim of divorce. Right now he's married again. So if you want, you get what you want, Joan, you lose what you need. Kuna watu wanasema, I want it now, not tomorrow. What? I need. God knows your needs. Bwana Yesu asifiwe sana.
In the book of Mark chapter number 11 verse 24, the Bible says, and God knows what we need before we start praying, not what we want. Tumelilia watu. We cry. Si tumelilia watu. Wengine tunawapembeleza. Ni nini hatujaona tunaambia watu hata mtu aje church tumelilia naje. And one thing we will be sure all of us, God will give us grace. God will do what? I say God will do what? I say God will do what? Please stand up on your feet for a minute. Na uambie Mungu, mwambie Bwana nakuomba unisaidie katika maisha yangu. Simama kwa miguu yako dakika moja. Simama, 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 simama. Simama tu, mwambie Bwana, umshukuru Bwana, umtukuze Bwana, umwambie Bwana nakushukuru. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, nikumbuke maisha yangu, kumbuka jamii yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka vyote ninavyofanya maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, praise and worship, kujeni hapa. Tunataka kwanza mara moja so that we can be able to finish the service as we said. Tunataka kumaliza ibada as well, man.
Thank you, sir. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za leo. Nimefurahi leo jaji yako. I can be judged properly. Tumefurahi sana kuwa na wewe Steve, na asante kwa uongozi, na tumefurahi pastor pia uko hapa. Bwana akubariki sana. Napenda hii kanisa na ninapenda Pastor Lawrence na mke wake na uongozi wa hii kanisa. Jambo moja ambalo limenisaidia katika maisha yangu katika huduma is that I like associating with the people who are growing. Because people who are growing will always remind you where you are one time when you are also doing what? Growing. Na kuna mambo mengi ambayo nimejifunza wakati ambapo kanisa linakuwa, kwa sababu nilikuwa privileged kulelewa kwa kanisa ambalo limekomaa, alafu nikatumwa kwenda kuanzisha kanisa, na ndio nikakuja kugundua kumbe watu hawakuwa wameokoka sana vile tunadhaniaga. Ndio nikagundua tena watu ni Yesu anawaokoa, na kuna viwango katika nini? Wokovu. Na kweli tumekuwa na kipindi kizuri, na Pastor, I'll keep to my word. Na pokeeni salamu kutoka katika kanisa ambalo ninachunga. Wameniruhusu nije nishiriki nanyi leo, na mara nyingi hawapendi nikose kanisani, lakini niliwaambia hii nikikosa kulet anaweza kunimaliza na orina. Sasa nikasema wache nikuwe mwaminifu, nikuwe rafiki wa ukweli, kwa sababu karibuni pia tutakuwa tunaanza kuwadai na kuwaambia mje kwetu na muweze kutusaidia. Ningeuliza Cleopas, fungua hiyo chati yangu weke hapo, hata kama Pastor Lawrence, leo ndio maneno itakuwa hapa mingi. Usiwe na shida Pastor Lawrence, nitaongea maneno leo, ndio niko na maneno hatari hata kuliko ile ya mbeleni. Kuna vitu ambavyo huwa vinasumbua watu katika wokovu, na nilipokuwa najiandaa kwa ibada ya leo, kuna jambo pendua upande ule mwingine kwanza na hao watu, basi niwekee hapo. Sasa nataka uelewe hivi. Mara nyingi tumehubiria watu vitu vingi, lakini kuna jambo Mungu aliniambia mwaka huu. Mungu akaniambia umehubiria watu kubarikiwa na ni vizuri watu wabarikiwe, but the greatest thing ambayo Mungu anatafuta sio kubariki watu. The purpose of salvation is to transform people. Bwana asifiwe sana. The purpose of being saved is for transformation. Unfortunately, so many times we are not transformed. Na ni kwa sababu gani? We don't deal with the issues of the heart. We must deal with the issues of the heart. Proverbs chapter number 6, kama uko pale verses number 16, Biblia inasema, these things the Lord hates, yes, seven things are abomination to him: a proud look, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that are swift in running to evil, a false witness who speaks lie, and one who sows discord among brethren. Leo ningependa kuzungumza kuhusu verse number 19 part B, ambayo inasema a false witness who speaks lies and one who sows discord among brethren. Ningependa kuzungumza kuhusu the seventh thing that God hates the worst is planting discord among brethren. Now, the funny thing is that unapotazama Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vyote, nami Mungu ndaitafuta kuijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moyo wa mwanadamu, unapotazama moyo wa huyu ndugu hapa katikati, ukiangalia huyu ni Roho Mtakatifu amehepa. Wakati ambapo watu wako na kiburi cha maisha, midomo ya uongo, kuua watu ambao hawana hatia, Kusingizia watu na kuchorea watu mambo mabaya. Mzee Kobe anajua hiyo. Unajua Mzee Kobe anajua kufanya mambo, alafu yeye akishafanya mambo anatoa kichwa yake anaangalia, alafu anawaangalia, na unajua kuna ujeuri wake na anaga haraka, anarudisha kichwa. Do you know there are people who can devise wicked against your life, against your business, against your marriage, and you can't imagine. Alafu hapa unaona kunaye hapa kuna chui. Chui inaakilisha wale watu ambao hakuna mnyama ana mbio kuliko chui. Anajua kukimbia kwa ubaya. Do you know kuna watu ambao leo hawako kwa ibada lakini wanajua mambo yote yenye ilikuwa kwa ibada. Kuna watu wanakuwa na mbio, wako na ability ya kukimbiza mambo mabaya. Na hapa kunaye nyoka ambaye huyu sasa ndiye anaharibu wandugu, wandugu hawakai pamoja. Na hapa kuna chura. Chura anapenda kurukaruka. Tumezungumza sana kuhusu roho ya kurukaruka kanisani, na nikawaambia kwamba watu wengi wenye wanapenda kurukaruka kwa ndoa, kwa maisha, hata shule hawakupenda, na ni kwa sababu ya hiyo roho hawatulii. For you to be a good student, you must have the ability to sit in class for not less than 8 hours, and it is not 1 year, 6 years, 4 years, 7 years, 9 years, depending on what you are doing. Na unapotazama pale, leo ningependa kuzungumzia kuhusu roho ya nyoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulize jirani yako, wewe ni nyoka? Hebu muulize, wewe ni nyoka? Sasa leo ningependa kuzungumza kuhusu nyoka kwa sababu Bwana aliniambia nizungumze kuhusu nyoka. Wacha niwaambie nyoka ni mnyama wa aina gani. Nyoka ni mnyama ambaye akiwa mbali is very attractive. Kweli ama si kweli? Kama ni brown, kama ni green, kama ni cobra, ukiitazama from a distance inakuwaga is very, yani anapendeza, anapendeza sana. Na kitu cha ajabu ni ya kwamba nyoka kabla ya kufika kuwa mnyama mbaya na awe adui, alikuwa rafiki wa mwanadamu. Na ndiyo mnyama ambaye alienda kwa shamba ya Eden akamtafuta Hawa, akaanza mazungumzo na yeye. Na Biblia inasema ya kwamba yeye walipokuwa katika ile mazungumzo, mwishowe baada ya yeye kumdanganya Hawa akakula matunda, baadaye Mungu akakuja akawafukuza kwa ile shamba. Wakati Mungu alipokuwa analaani, one of the things ambazo Mungu alisema ni ya kwamba wewe nyoka, kuanzia leo hautatembea, utakuwa unatembea na tumbo yako na utakula nini? Mchanga. Which tells us ya kwamba pale mbeleni nyoka alikuwa na miguu. Sasa kitu ambayo sijajua, I'm still trying to get the picture because that picture is not very clear. Kama alikuwa na miguu minne ama alikuwa na mbili. Kama alikuwa na mbili, then alikuwa anasimama hivi vile nyoka ni mrefu na anaweza kujikoil. Leo ningependa kuzungumzia roho ambayo huwa inasumbua kanisa sana na hatujalishughulikia, na hakuna kanisa na hakuna jamii na hakuna mahali watu wapo, hiyo roho haitaingia. Hiyo ni roho ya nyoka, roho ambayo haiwaruhusu wandugu kukaa pamoja. Yaani ni roho ambayo itahakikisha Steve asiendelee kuwa rafiki yangu, itahakikisha Cleopas na mimi hawapatani, itahakikisha mimi na Pastor Lawrence ile urafiki tumetengeneza haipo. Na ni roho ambayo inatenganisha wandugu. Na hiyo roho inafanyaje? Wakati ambapo mtu ako na roho hizi ndani, na utagundua hizi wanyama ukiziangalia zinapenda kuishi kwa msituni. Roho ya huyu ndugu unaona hapa kuna giza kwa sababu na huyu ni shetani amekaa anatawala roho yake. Roho ya huyu ndugu ni chafu, na wakati ambazo hizi roho ziko chafu zinapenda, ni wanyama ambao wanapenda kukaa pamoja na wanapenda giza. They strive in darkness. What is darkness? Darkness has nothing to do with black, is ignorance. My people are destroyed for lack of what? Knowledge. Kwa nini nimekuja na hii chart? So that you can understand yourself. The only thing you can conquer is conquer yourself. People want to conquer other people, but that is not the purpose of God. If you can conquer yourself, then you are safe. Hapa huyu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hapendi kukaa mahali kuna kiburi, mahali kuna kusema uongo, mahali watu wanamwaga damu, mahali ambapo watu wanasingizia wengine, miguu inayokimbia kwa ubaya, wandugu hawakai pamoja, roho ya kurukaruka. Mungu hapendi, Roho Mtakatifu hapendi. Hapa anatoroka, na hapa unagundua malaika anatoroka, na malaika unagundua ni kama mchungaji na watu ambao Mungu ameleta kwa maisha yako wakusaidie, because angels are ministering spirits. Bwana asifiwe sana. Sasa ni nini ambacho kinatusumbua kanisani? Nimeona watu kanisa, watu walikuwa watu wazuri, wanakuja wanaacha wokovu. Mtu alikuwa tu ndugu mzuri akabarikiwa, akaacha kanisa. Ndugu tu akabarikiwa, akaacha mke wake, mke akaacha mume wake. Watu wanafanya Vituko mpaka unauliza, na yule ni dada wa kwaya, na yule ni ndugu, na yule ni nini? Kumbe ni hizi roho watu hawafanyi namna gani? Hawazishughulikii. Na hizi vitu zikiwa ndani yako zinamkimbiza Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu hakai mahali pachafu. Na kama kuna kitu Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs chapter 4 verses 23, guard your heart with all diligence, for out of it comes the issues of life. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu the issue of life kutoka kwa hii kitu ambacho kinaitwa nyoka. Nyoka ni mnyama wa aina gani? Number one, yeye ni mnyama ambaye is very destructive but at the same time very attractive. Ukipata kiatu ya ngozi ya nyoka ama upate mshipi ama chochote kimetengenezwa na ngozi ya nyoka, si ni very expensive? Kwa sababu gani? Ile ability yake ya kusurvive, yani it is smart ikitengenezwa. Na kuna watu kanisani hivyo, they are very smart when you look at them. They are very good, wanajua kuongea, wanajua kukaa na watu, but inside them they are very destructive. Na hakuna kitu destructive ambayo shetani anatumia kanisani kama nyoka. Nyoka alitumia nini kumtoa Hawa kwa mapenzi ya Mungu na shamba ya Eden? Alitumia mdomo, mazungumzo. Na hiyo mazungumzo utagundua ndio iko hapa roho ya mbwa ambaye inajua hakuna mnyama anajua kutumia mdomo kama mbwa kulambalamba. Naye nyoka ni expert, lakini yeye anajua sana. Kitu cha ajabu ni ya kwamba nyoka anapenda kuingia, anaweza ingia mahali na msijue aliingia. Kwa sababu gani? Ability yake ya kuadopt is very high. Anaweza kuishi kwenye maji na anaweza kuishi katika nchi kavu. Do you know kuna watu kanisani wanaweza kufanya dhambi mpaka ushangae kama wamewahi kukua kanisani, na tena wanaweza kufanya haki mpaka ushangae. The same same person ako na hiyo character. Na watu ambao wako na hiyo character, one of the things ambayo inafanya is that they are bitter people. Kitu moja kuhusu nyoka ni ya kwamba nyoka ikikuuma, ni nini huwa inafanya? Inatupa nini? Sumu. Na hiyo sumu ikitupwa, what happens? Itafanya mtu afure. Kama umewahi kuona mtu, wakati fulani nilikuwa nafanya kazi katika maeneo ya East Pokot, na huko kuna nyoka. Nyoka ni wako kila mahali, na kulikuwa na kijana alikuwa ameumwa na nyoka. Ungetazama sasa, makosa ndio aliumwa na nyoka na haikujulikana ni nyoka wa aina gani. Sasa amefura mguu, tunajaribu kumtafutia matibabu, it was very difficult. Wacha niwaambie hivi, do you know kanisani kuna watu ambao ni wazuri, they are very attractive, wanaweza imba, wanaweza kusaidia, wanaweza kujitoa, wanaweza kutoa fungu la kumi, wanajua kukaa na watu, lakini wao ni nyoka. Na nyoka ni nini? Ukitaka kujua mtu ni nyoka ni ya kwamba mahali ameingia, people never remain the same. Nyoka ako na ulimi sumu, akikuchapa nayo mara moja chwa kwisha, na anakuchapaka kama ameenda. Na hiyo ndio kitu ningependa kuzungumzia leo kanisani. Ukisoma kitabu cha Proverbs mahali tumesoma, utagundua ya kwamba watu wengi ambao ni very attractive, they meet our needs. Na makosa yetu ni ya kwamba when we get somebody who meets our need, he becomes so attractive to us, na sisi tunafanya nini? Tunamuendea. Lakini huyo mtu ndio baadaye ataacha amekuharibu, amekutoa kwa mapenzi ya Mungu. Vile nyoka kwa shamba ya Eden alihakikisha amepigana na Hawa akawatoa kwa mapenzi ya Mungu. Do you know there are people who are just fighting to get you out of the plan of God for your life? Do you know that this church is here for the will of God? Is here for a certain group of people. But if you are not careful, kunaweza kuwa na mtu mmoja mbaya ama watu wawili wako na roho ya nyoka. Nyoka ambayo inatenganisha wandugu pamoja, haitaki kuona watu pamoja. Have you discovered, Pastor Lawrence, that the hardest thing is to unite people in church? Do you know people can agree on politics? People can agree on evil. People can agree in the bar. But the place where people don't agree is where? Is church. Sijui kama unajua hivyo. Ni ngumu sana kufanya watu kanisani wakubaliane. Kuna wengine watasema matangazo ni mrefu, kuna wengine watasema ni mfupi sana. Yaani people will never agree. Na nikataka kujua why is it difficult? Nikagundua kumbe shetani amepandwa katikati yetu na anajua when we are united we can do more than when we are isolated. So how does the devil isolate? Analeta watu ambao wako na roho ya nyoka. Sasa nyoka, what does it stand for? Poison. Poison. Now, poison is bitterness. Do you know that today there are so many people in the church who are bitter and don't even know that they are what?
They are bitter. Na kanisani mara nyingi we don't deal with bitterness in people's life. Nauliza hapa, who has never been bitter? Nani hapa hajai, who is not bitter? There are people who are bitter with their fathers because baba yao aliwawacha wakateseka wakalelewa na mama. There are people here who are bitter with their mother because mama yao aliwawacha, baba yao akaoa bibi mwingine wakalelewa na watoto wa kambo. Kweli ama si kweli? Kuna watu hapa ambao leo hii they are bitter with life because mama yao alikufa akawawacha. Kwa nini mama akakufa? Wengine baba alikufa. Do you know we are living with the people who are bitter, and everybody has the ability to be bitter in life. Now bitter people are bitter people. They are so, most of the behaviors you see people with is because of bitterness. Why do people murder? Bitterness. Why does somebody, kwa nini mtu asingizie mtu uongo? Is bitterness. Kwa nini mtu atoe ushuhuda wa uongo? Is bitterness. Na kama kuna kitu shetani ametumia na imefichwa ni uchungu. Do you know we look outward, we are very smart. Tunajua kuongea, very eloquent. But the truth, we are very bitter people. Today I want you to deal with what? Bitterness. There is nobody here who is not bitter. Kuna watu hapa walitamani kuwa kitu, kuna watu hapa wako where they are in life, they don't believe that is where God wants them to be. So they are there by force, but inside them they are very bitter people. So what is bitterness? Bitterness, ukiangalia kwa dictionary, wana define like tasting sharp or sometimes unpleasant. Do you know there are people who they are not sweet, they are not sweet. Ni watu wazuri, lakini wakiachana na wewe wanakuacha umeharibika. Wanakupatia maneno, wanakuacha sumu, na wanajua kupanda sumu katikati ya watu. There are people who are expert and they are bitter. And the danger of bitterness is one. Go in a church. It doesn't matter what kind of a church, how big or how small. Ukitaka kujua vile kanisa inakuwaga, ibada ikiisha, people form groups. Ushajua kila kanisa iko na groups zake. Every church has got its political groups. So bitter people will gather in one group. Group ya fitina upande mmoja. And you wonder why huyu na huyu wanapendana. That's why you need to ask from today, what is attracting you to the other person? Most of the times the company we keep is because they encourage these things in our life. Na leo ningependa kuzungumzia bitter. Pastor Lawrence, it is dangerous to pastor a church of bitter people. There are people who are bitter with church because waliteswa na kanisa. There are people who are bitter with pastors. There are people who are bitter about money. And you wonder why people behave the way they behave. Si ati ni watu wabaya, they are bitter. And where there is bitterness, don't be surprised. Pride is always where? Is always there. People who are bitter, why are we bitter? We justify our condition. Na ni ukweli. So many people are bitter because life has not been pleasing. Life has been sour in our taste. It's not what we got. Life, there has been sorrow and anger. There are things that did not happen the way we wanted. And that one leaves us bitter. And when bitter people come to church, they make the church bitter. Do you know there are people when they go in a place, they make it worse than they found it. And they don't know. Actually, people who are bitter don't know they are bitter. Bitter people are bitter, but there are people here who are bitter with their father. There are people who are bitter with their mothers. There are people who are bitter with their past. And when people are bitter, let me tell you, they are poisonous. And you will never know they are poisonous. Most of the things people stop doing in church is not because of the devil. Somebody just told them, kwani wewe ndio ulikorogewa kwa kanisa? Kwani wewe ndio lazima utoe fungu la kumi? Kwani wewe tu ndio lazima utumike? And you wonder, why is it that so many people don't even love serving God? They met a snake that was bitter. Na ikawaambia kitu, kwambia wewe chunga, hiyo kanisa si roho yako wanataka, ni pesa zako wanafanya namna gani? Wanataka. Why there are so many people don't go to church? Because where they were, walinyang'anywa pesa. Ni kweli. Gesi ilikuja, tukaambia watu, na hiyo ndio sasa shida ya kanisa. Mtabarikiwa, mtapata mabibi, mtapata mabwana. Hiyo injili ni injili mzuri, lakini ni injili ya kitoto. We are not coming, when people come to worship God, with worship you take something to God, you don't go and take. Na kanisa imekuwa mtapata magari na mashamba na mabibi na pesa, na wakizipata wanakaa kanisani. What happens?
They leave the church. Then you begin wondering, huyu ndugu tu mzuri Masindi alikuwa anakuja kanisa anakaa, ni nini ilimtoa? Pastor anaanza kudhani ni dhambi gani alifanya? Kumbe ndugu alikuwa bitter. We in the church we've got people who have been divorced. Ama kweli ama si kweli? Kuna wengine walibebwa na bibi akabeba kila kitu, wengine mabwana walibeba kila kitu, wengine mzee akakuacha na watoto na akaenda akachukua maid. Does that leave you sweet and smiling? Is bitterness. And when people are bitter, you will discover there is no excitement in life. Pastor Lawrence, you wonder why ibada mnajaribu ikuwe mzuri. Watu ni wazito. There are people here wameibiwa. Wengine waliambiwa na ndugu ama dada ama rafiki, ndugu niwekee tu signature hapa nichukue loan. Akachukua loan, akahepa. Wewe ndio umebaki unalipa. Won't you be bitter? How many people have used us, misused us, abused us in life? And why are we dealing with these issues? These things make God cannot dwell. Now, Mungu amekusudia Steve anisaidie somewhere in my life. I might not know it today, but he's a destiny connector to me. Pastor Lawrence is a destiny connector to me. Pastor, you are a destiny connector to me. God puts people in your life for a reason. But one of the things is that when you are bitter, is that even the people that God sent to help you will do what? Run away. Because you are bitter. And let me tell you, don't keep a company of bitter people. There are people who are bitter with God, bitter with the church, bitter with their life, bitter with the things that have happened. Have you not seen even parents who are bitter with their children? And there are also children who are also bitter with their parents. And these people, now, Pastor, do you see the way sometimes we pastor poisonous people? Poison, imejaa. Huyu amefanywa, huyu amefanywa, na watu wenye people who are bitter don't behave like they are bitter. Actually, they are very gentle. Sijui kama unajua hivyo. They are very cool, very calm. But inside them, there is an anger that is not normal. Na anakuambia, sisi tunakuwaga hivyo. Ni ya kwetu. Kumbe hiyo ni hasira shetani ameweka ndani yako ambayo anatumia kuharibu kile ambacho Mungu amekusudia. May you never be caught in the trap of bitterness. I have seen pastors who are preaching out of bitterness. Churches that were begun out of bitterness. I've seen people who got married to the wrong people because they wanted to prove the other person wrong out of bitterness. But that's why unashindwa kwa nini most of the things that happen in our life keep on reoccurring is because bitterness has never been dealt with. May you deal with your bitterness today, because bitterness will separate you from the best friends. The Bible says a bitter man does not keep friends. Kwa nini kanisani sisi marafiki? We are bitter. Mtu tu akiona Steve tu amenona hivi anasema huyu anaringaga. Si unaona vile, si unaona hata vile amenona. Na ukiwa tena umekonda wanasema wewe ni mgonjwa. Na watu people are just bitter. Ukiambiwa tu usimame tu hapo utoe matangazo, unasikia yeye ndio kimbelembele. And you see most of the comments we make, they are not out of it's because we are bitter. There are people kuna wasichana walitaka kuolewa na matajiri, wakaolewa na maskini. Na kuna watu walikuwa maskini, walitaka kuolewa na matajiri, life ikawakataa, wakakuja kanisani. They are bitter. And they don't know they are bitter. I have seen people who are bitter. Mtu akikuona na gari mzuri, hiyo wapi, itagongwa kwa gari. Huko tuna bibi mzuri, huyo tu atakuacha. You wonder why, and it is in the church. Kumbe these are bitter people. Pastor, let me give you advice today. Never make anybody a leader in your church before you know where they are coming from and what made them leave where they are coming from. Because bitter people will create bitterness. And where bitter people are, there is no peace. They will always quarrel. And there are people who will quarrel even when there is no reason to quarrel. Why do they love quarreling? It's because the bitterness is poison. And when a snake bites you, poisonous irritates. Poison irritates. And that's why you see there are people in church who are always irritated. You teach on righteousness, they will be irritated. Teach on money, they will be irritated. Teach on diligence, they will be irritated. And you wonder, why all this irritation? The problem is not your message. You are dealing with the people who are poisonous. They are bitter. They are never blessed with anything. Bitter people never see anything good.
There are even people who are bitter right now. Kwa nini nimekuja na hii pointer? There are people who are bitter. Kwa nini hakuvaa suti ya black? There are people who are bitter. Kwa nini hahubiri kwa hii pulpit ya hapa? There are people who are bitter. Kwa nini hawajakaa hapa mbele? There are people who are bitter. Kwa nini walipika getheri hawakupika mokimo? There are people who are just bitter. Today may the Lord deliver you from bitterness. Hii ukali unaona so many marriages are breaking in church. People are annoyed with one another. It's because of what? Bitterness. There are people here who are bitter with their relatives. It's true your relatives did not take care of you, but that was not their responsibility. Thank God for what they have done. You are where you are, with or without them. Bitterness. Nani moyo wa nani hapa is not bitter? Huh? Who is not bitter? Na hiyo sasa, na wacha nikwambie kitu cha ajabu na nyoka. Nyoka ikishauma mtu inamwaga sumu. Sumu ya nyoka ikiingia kwa damu, inapenda sana damu. What happens? Inaanza kufura. Inaanza kufanya nini? Kufura. Inafura. Hivyo ndio nyoka huwa inaua mtu. Unafura, unafura. Do you know kanisani kuna watu wamefura? Kwa kwaya hawatoshei. Kwa usher hawatoshei. Kwa maombi hawatoshei. Unashindwa, they never do anything. Kumbe wamefura. They are oversized. Ukiwapeleka kwa kanisa kubwa hawatoshei, kwa ndogo hawatoshei. Yaani unashindwa why? There are people wamefura, ameolewa bado amefura, ni single bado amefura, anafanya biashara amefura, akiajiriwa kazi amefura. Na there is nobody here who will say he is not bitter at something or somebody. People have done me very bad things, and I discovered God is the one that sent them to show me how bitter I was. Sometimes you meet people and you want to be like them, isn't it? Ukikutana na mtu mlisoma na yeye, unakuta yeye ako na gari, ako na kampuni yake, wewe bado umeajiriwa. Do you feel good? Mtu anakuuliza, where have you parked? Na ulikuja na mguu. How do you feel? Are you not left bitter? Unakaa chini mnaangalia na hii kanisa yetu, mnakuja kuambia Pastor Lawrence, wewe unafikiri uko na kanisa? Hii si kanisa, I pastor doctors and lecturers. Sasa hawa watu watupe wapi? You will be bitter. And so many people are bitter. That's why tunaambia watu, give your time. They are bitter. Wamefura. You tell them come for the prayer meeting, they don't attend. Is that why? Unless we deal with the bitterness in our life, we will keep off even the people that God has sent to do what? To bless us. Bitterness. Bitterness. There are people who are bitter. Tuko wachache. Pastor, what are you doing? There are people who are bitter. Why? Why do they live? Kuna watu wenye wanaishi penye hao wenyewe hawataki kuishi. It's circumstances. Forgetting that God has put you there so that you can deal with bitterness in your heart and discover promotion does not come from the east or the west. It is God who promotes. Humble yourself in the mighty hand of God, and in due season God will do what? Lift you up. Kama leo unaishi kwa nyumba ya kukodesha, osha hiyo nyumba, tengeneza kama ni yako, make it clean, because soon God is going to bless you with your what? Your own house. But when you are bitter, I have seen people in church that are bitter. I have seen women that were divorced, bitter. Wanaambia mpaka watoto, wewe huyo baba yako ni shetani, huyo ni malaya. Alafu watoto wanachukia baba yao for no good reason. It is true their father left them. But thank God you have done a good job on them. They are where they are. I have seen people in church who are bitter. I have seen when people are planning their marriages and weddings in church. There are people who will never attend. They will never contribute. They are bitter. Do you know there are people even who are bitter with God? They are bitter with God. Unakaa chini unasema, Mungu, kwa nini mimi siko, I am better than so and so. Let me tell you, I said this week, God told Samuel, men look at the outside appearance, but God looks at the heart, the attitude. Bitterness. We are bitter. Some of us, our parents left us. We suffered in the hands of relatives. Some of us, bad things have happened in our life. But if you don't deal with bitterness, it will kill you before your time. Kuna mtu anaitwa Absalom. Absalom baba yake alifanya akakuwa very bitter. Dada yake alichukuliwa na dada yake akanajisiwa. And the father did nothing. That left Absalom a very bitter son in his life. That's why Absalom was the person who was always rebelling against who? David.
His father. How can a son be plotting to dethrone his father, yet he is the one who is supposed to take what? The throne. Bitterness. And let me tell you something. Be careful of the companies we keep. Ahithophel, who was the greatest advisor of David, was actually the grandchild of Uriah the Hittite. Can you imagine? And he became here and he was serving. You know, you can have people in a company or in an office or even in a family, but they are bitter with you. And you wonder why people are so bitter. I've been wondering, kwa nini kanisani hakuna upendo? Kwa nini watu wasipendane kanisani kama ba? Ai, ai, ai. Ukienda kwa bata saa zingine you feel more comfortable kuliko kanisani because unapendwa. Kumbe the devil knows the church is where people are saved, but bitter with salvation. They are bitter. They are bitter. People, the Bible says this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Why are people not happy in church? Unaona, hata hiyo gari itamuua. Ukiona vile mimi naenda natembea saa zingine usiku naona vile walevi, enda mahali kuna bar, magari ni nyingi kuliko kanisa. Sijui kama mshaijua hiyo kitu. Do you know so many times pastors are bitter? Kwa nini hawa watu mlipokuwa kabla mjaokoka mlikuwa mnatawala, mnakunywa pesa, mnakunywa hapa, mmekuja kanisani hamtoi kitu. I have even seen a pastor friend of mine because of bitterness alihubiri, alafu akaangalia sadaka akamwaga, akaambia kila mtu akuje achukue alikuwa ameokota. Do you know you can be a pastor and be a bitter pastor? You know you can be a husband and be a bitter husband. You know you can be a wife and be bitter. Even there are people who are bitter with their careers. You became a teacher when you wanted to become a doctor. You became a doctor when you wanted to become an engineer. There are so many people who are bitter. May the Lord deliver us from bitterness. God does not dwell in the hearts of bitter people. Afadhali tuwe na kanisa ya watu wachache, but there is no bitterness among ourselves. Rather than to have a group of people who are bitter. Why the rebellion in churches? Why do people walk out in a church after being there for 20, 30 years, and when they leave, they fight their pastor, the pastor fights them back, and they have been saved? And I realized they came in church, we baptized them, got Holy Ghost filled, got in commitment classes, served God, but they never dealt with what? Bitterness. There is nobody here who has never been offended by somebody or something. The question is, what have you done about it? What have you done about it? People are bitter. Kuna watu mlianza nao biashara, wewe biashara yako imeanguka, yao imefaulu. Kuna watu watoto wao they are doing good, better than you. And that is life. Life, all of us will never begin on the same plate, we will never finish on the same slate. God has a plan for everybody. Do you know you can even be bitter when somebody leaves this church? Do you know, Pastor, one of the things that bind churches from growing are the members inside that church. If somebody was a member of this church and he left, it's because he was not one of us. He was not one. When you see people leave you, separate from you, sack you where you work, what it's just that God is telling you. Now, wacha niwaambie kitu moja. Pastor, you need to teach this and teach it a lot. Sisi kama wanadamu tuko na weakness. When we get a soft spot in people's heart, we cling. Eh? Kabisa? We cling to them. They become part of our life. Ukipata mtu mwenye anakupeleka 5,000 ama 10,000 kila mwezi, alafu atoke aende, utaruhusu aende? Huyo atalaaniwa. Ndio unaona wahubiri wengi, mtu akitoka kwa kanisa yao wanamlaani. Si ati huyo mtu ni mbaya, ni chakula ilienda. Sasa ni bitterness ndani, anajifanya ni. Do you know we can prophesy out of bitterness? I have seen. When you see somebody with a crowd, and na ndio nimekuja kushangaa, how many people have got crowds and they don't have anything to tell them? Wewe uko na substance, hauna mtu wa kuambia. It can make you bitter. I pray today, don't be bitter with your past. Don't be bitter with God. Don't be bitter with your business. Don't be bitter with your children. Don't.